Naam, karibu tena mtazamaji kwa taarifa zaidi, alafu tuingie kwenye mahojiano ambayo tumekuandalia alasiri ya leo. Tuelekee huko Naivasha katika kaunti ya Nakuru ambako mnyama punda ama wale wanyama punda wameambukizwa ugonjwa ambao kufikia sasa haujulikani chanzo chake. Ugonjwa huo umeonekana kuwaathiri mamia ya punda katika eneo hilo na viungani mwa mji wa Naivasha. Inakisiwa kuwa ugonjwa huo unatokana na safari za punda wengi wanaotoka nje ya eneo hilo na kuleta kwenye kichinjio kipya kilichofunguliwa hivi majuzi katika eneo la Kinamba mjini Naivasha. Mkurugenzi wa huduma za tiba ya wanyama wa kufugwa majumbani, Daktari Joan Magero, amesema kwamba watafiti washachukua sampuli za chembechembe za punda hao kwa uchunguzi zaidi kwa minajili ya kupokea tiba.
Punda akiibiwa Naivasha ni dakika kidogo sana na amefika kichinjio, na tunaona hiki kichinjio kinachangia hili jambo. Kwa hivyo tungeomba mikakati kabambe ichukuliwe ili hawa wanyama wasiibiwe vile wanaibiwa.
These diseases are still being investigated. Even right now, we have people from the lab to investigate and to find out what diseases are these. So farmers, please, as we investigate, just be careful and report all the cases that you come across so that we can be able to continue investigating.
When an animal is sick, please, please, please see your veterinarian. And that's why those offices are there. They will be able to give you guidance and to treat your animals. And I must say that farming systems and other CBOs have people who are able to be able to assist the farmer to alleviate the pain or to alleviate whatever disease that is attacking the animal.
Na mtazamaji, twende kwenye mahojiano ambayo tumekuandalia alasiri ya leo, na mahojiano yenyewe yanakuja kwa sababu ya kuna kongamano kuu la masuala ya amani hapa nchini Kenya na usalama kudumu, sio nchini Kenya bali katika ukanda huu wa bara la Afrika, na yanakuja kwa minajili hapa nchini Kenya. Kumbuka tumebakisha kama siku chini ya 82 ama moja hivi twende kwenye uchaguzi mkuu ambao utakuwa tarehe 8 mwezi Agosti baadaye mwaka huu wa 2017. Tumepitia mambo mengi mtazamaji, wacha nianzie hapo kuhusiana na swala hili la amani. Kumepitia uhasama ambao unatokamana na uchaguzi baada ya kuisha, na uhasama mkuu ulipatikana wakati wa uchaguzi wa mwaka 2007 2008 pale wakati wa Kenya waliamua baada ya uchaguzi, uhasama uliingia na hatimaye ukakuta watu wengi wanapoteza maisha yao, wengine wakapoteza mali kutokamana na uhasama wa aina hii. Ndio maana kuna umuhimu wa kuwa ama kuleta vichwa pamoja kutoka kwa viongozi katika masala ya dini na kuangalia tunakwenda njia gani, sio kwa taifa la Kenya peke yake, bali ndio linaweza kutumiwa kama mfano tu ili kueneza amani ile hapa nchini Kenya na hata mataifa mengine barani Afrika. Ninao hapa studio watu wawili ambao wamekuwa kwenye miongoni mwa waandalizi wa kongamano hili ambalo linatarajiwa kufanyika wiki ijayo tarehe 25 na 26 hapa jijini Nairobi. Bila shaka karibuni sana katika studio zetu, nikianza na Gladys Mung'are, bila shaka karibu sana katika studio, na tuna mchungaji Mark
Anariko Onunda.
Onunda.
Yeah.
Karibu sana mchungaji katika studio zetu hapa KTN, na tunafurahi sana kuwasiliana nanyi kwa sasa. Moja kwa moja, labda nikianza na dada hapa, ni kongamano gani hili ambalo tunalozungumzia? Nimeligusia kidogo tu, naomba uingie kiundani, kwa nini mnafanya kongamano hili?
Asante. Kongamano hili linawaleta washikadau ama wahusika katika nyanja za amani, si nchini Kenya pekee ama East Afrika Mashariki, lakini Afrika nzima.
Ndio.
Tunataka kuongea juu ya usalama na amani. Tunataka kuonyeshana ni usalama na amani zinahusika kivipi. Na mada ya hii kongamano ni kusukuma Afrika mbele katika masuala ya usalama na amani ya kudumu. Kwa English, it's moving Africa towards sustainable security and peace.
Aha. And peace. Asante sana, najua kidogo Kiingereza ndio kimeshika.
Ndio.
Mchungaji, karibu sana.
Asante.
Labda kuendeleza kile ambacho amezungumzia kabla nikuulize swali kuhusiana na kongamano lenyewe.
Kuongezea na alivyosema mwenzangu Gladys ni kwamba kongamano hili linaleta wasomi na wahusika, kwa sababu Tangaza ni chuo cha usomi na wahusika hapa kuna wengi ambao wamehusika katika kuleta amani na kudumisha usalama, na wakati mwingine kuna wale ambao licha ya kwamba wamehusika lakini wamedhuriwa na mahesabu ya kutokuwa na usalama.
Ndio.
Kwa hivyo nia hapa ni kwamba chuo pamoja na wale washikadau kule mahala mambo haya yanakotendeka, tunataka kujaribu kuleta pamoja ili tuone tutakavyoweza kudumisha amani hii.
Mchungaji, kwa nini mnafanya kongamano hili wakati huu hapa nchini Kenya?
Nia hasa kwanza ni kwamba tunakaribia uchaguzi, na mara kwa mara wakati Kenya tunapokaribia uchaguzi panatokea tatizo kubwa, na tatizo lenyewe ni kwamba wakati huo tunagundua kwamba sisi ni tofauti.
Ndio.
Huu tofauti ndio tunataka kuambia Wakenya kwamba jamani, sisi tofauti. Kama tunahitaji nchi, tunahitaji amani, na usalama huu hautaanzia kwa mtu mwingine, utaanzia kwako wewe ambaye ni muhusika. Na ndiyo sababu tunaileta karibu na kipindi hiki ili tuweze kufahamisha kila mtu kwamba sisi wote ni Wakenya, tunahitaji amani na tunahitaji usalama uonekane kwetu.
Aha. Nitakuja kwenye swali la vipengee ambavyo mnavyotumia kuwaleta pamoja Wakenya na hata watu ambao si Wakenya kwenye kongamano hili, lakini labda Gladys, ni mataifa gani ambayo mumealika na ni kwa nini munaalika mataifa hayo?
Kwa sasa hivi wale wahusika ambao tumepata wengi wamethibitisha kwamba watakuwa kwa kongamano hili. Tuko na wa kutoka Uganda, tuko na Bishop John Baptist Odama wa kutoka Uganda, amekuwa kipaumbele katika masuala ya amani.
Ndio. Aha.
Tuko na pia dada Stella Sabiti,
Aha.
amekuwa pia mhusika, naweza sema katika wanawake wengi Afrika, amekuwa mmoja wa wale ambao wanaongea juu ya masuala ya amani.
Ndio.
Yeye alipitia mambo ya vurugu ama mambo ya ghasia na anaelewa zaidi.
Ghasia. Aha.
Sa ametumia story yake ama historia yake kuleta amani nchini Uganda, na pia tutakuwa na wengine kama Dr.
Aha. Ndio. Ndio.
Connie Muma wa Nairobi University. Tuko na pia askofu wa Kenya Katoliki, Askofu Dominic Kimengich, askofu wa Lodwar.
Ndio.
Tumemleta yeye haswa kwa sababu Lodwar kwa sasa hivi inaangaziwa kwa sababu ya masuala ya mafuta, na kama tunavyojua Afrika wakati inakuja mambo ya madini kuna vurugu nyingi.
Ndio. Kuna vurugu.
Ya, sasa
Ndio, ndio, ndio. Hapa umepigia mfano, kwa mfano mataifa kama Sierra Leone kule walipata almasi, mataifa kama Nigeria kule kwenye baadhi ya zile kaunti zao, zile state wanaziita kule ambako kuna mafuta na uhasama ulioko, eh?
ndio Nigeria pia ndio ya ndio. Angalia pia South Sudan, chanzo sana sana ya ghasia ambazo zinaendelea kule ni kwa sababu ya madini, mafuta ambayo yako pale.
Aha. Ndio. Mafuta. Ndio.
So ndio tumemleta huyu Bishop Kimengich aweze kutuelezea ama aweze kuongea na wahusika wenye watakuwa pale.
Aha.
Ni mikakati ipi kama kanisa ama pengine kanisa Katoliki nchini Kenya inaweka ili kuzuia Kenya isiende vile mataifa mengine kama Nigeria yameenda.
Vyema kabisa. Ningependa kumkumbusha mtazamaji wetu mpendwa, wakati tunaendelea na mahojiano haya hivi sasa, utumie zile picha ambazo tuliweza kushuhudia. Nakumbuka mwaka 2007, 2008, wakati ule tukiripotia taarifa ya matukio ambayo yalitokea baada ya uchaguzi mkuu. Nilikuwa sehemu za Naivasha kwenda mpaka Nakuru kule, na kile tulichoshuhudia ni mambo mazito sana ambayo tuliyapata kuhusiana na vurugu zilizotanda, kuhusiana na ghasia ambazo zilizokuwepo na kupelekea zaidi ya watu 1000 kupoteza maisha yao. Kenya wakati huo iliweza kumulikwa vyema zaidi katika ramani ya ulimwengu mzima kuhusiana na ghasia hizo. Hata hivyo, tukiendelea na mahojiano yetu, mchungaji, ni mambo gani mliangalia zaidi ama vipengee vipi viliwavutia nyinyi mkaona sasa ni wakati Kenya Tukae chini tulete vichwa kutoka mataifa ya nje ambao tutachukulia kama ni mfano huu ambao unaletwa. Ametaja wageni kadha wa kadha kutoka maeneo ambayo kidogo yaliathirika. Ni kitu gani mliangalia hapa mkasema ni wakati sasa kukaa chini tuzungumze, tujadili njia mwafaka inayofaa kufuatwa na mtoe mwelekeo huo kwa taifa la Kenya?
Nilivyosema mwanzoni ni kwamba kipindi chenyewe ni kipindi mwafaka cha kuweza kuongelea mambo ya amani na usalama, kwa sababu tunaelekea kile ambacho kimekuwa ni tatizo sugu hapa kwetu nchini. Kila mara linapokaribia wakati wa uchaguzi hicho kinatokea. Alafu pili, nimesema kwamba tunataka kujaribu kutumia kwamba tuna wasomi wengi Kenya.
Ndio.
Je, wanahusika vipi ili kuelezea na kufikisha ujumbe huu kwa watu wetu kule mashinani? Alafu tatu, tunajaribu kuangalia na kuuliza hivi, kuna wengi wahusika kule mashinani. Je, tunaweza tukawaletaje ili Kenya waweze kusikia hadithi zao? Kuna wale wahusika kwa mfano ambao wamedhuriwa kipindi tofauti tofauti, tumewaomba waje watuambie hadithi yao ili kila mtu aweze kusikia. Kama utakuwa na masikio utaelewa.
Ndio.
Na mwisho kilichotuvutia zaidi pia, licha ya kwamba ya hayo matatu niliyotamka, ni kwamba hawa wanaohusika ambao huenda ikawa wengine wanahubiri kule chini mashinani na wengine wanafundisha, tunataka tuwalete pamoja ili tuwe na sauti moja, sauti itakayosikika kwamba jamani, amani ni kitu cha muhimu.
Kwenye hizo sauti ambazo mnazozileta pamoja, umetutajia washikadau, wananchi wenyewe wako ndani, waathiriwa wako ndani, viongozi wa kidini wako ndani, serikali wapo pia katika mchakato huu wote, katika kuelekeza njia ile ambayo inahitajika kufuata sote kama taifa.
Yes, yeah. Yes. Tuna serikali ndani na tunahusisha wale wenzetu wa usalama katika kitengo cha usalama nchini ambao watakuwa pamoja nasi katika kutangaza, na wengi watakuwa ni kati ya wale watakao kuja kuongea na kutoa walichokishuhudia kule nje mashinani, na wakati mwingine kitu ambacho wao wametenga ili kuweza kuondoa ile hali ya kutokuwa na usalama nchini.
Aha. Aha. Ndio. Naomba nipate jibu hili kutoka kwenu nyote, manake nyinyi ndio wale waandalizi na bila shaka muna kumbukumbu ya kule ambako tumetoka hadi hapa tulipo hivi sasa, kutoka mwaka ya nyuma.
Yeah.
Manake mara nyingi kila ukifanyika uchaguzi kulikuwa na kidonda mahali ama kijipu mahali kinatumbuliwa, kuanzia miaka ya 92 kule sehemu za Molo, sehemu za Likoni kule mwaka 1997, ikaja mpaka mwaka 2010 na 2007, 2008.
7.
Je, Kenya kama taifa tumepiga hatua katika kuhakikisha kwamba haya yote tunafaa tuyasahau na tugange mbele? Nikianza labda na dada hapa.
Nikianza kwa kusema ni kwamba Kenya nitasema tumejaribu, kwa sababu hatujawahi kuwa na vita mbaya isipokuwa ile ya mwaka wa 2007 na 2008. Hiyo ndio ilikuwa mbaya zaidi, 2007, 2008.
2007, 2008. Ndio, ndio.
Hizo vita zingine zenye tumekuwa nazo hapo awali ilikuwa ni vita ambayo ilikuwa inahusisha jamii fulani, kwa sababu wengine wanasikia ya kwamba ni kama hawa si wenzetu, na hizi ni vita ambazo zinasukumwa na wanasiasa.
Aha. Ndio.
Kwa hivyo tulikuwanga tunajua ni kama kila mwaka wakati tunaelekea wakati wa siasa kuna vita ambazo zitatokea mahala fulani, na ndio maana hata serikali mpaka waleo na hata kanisa Katoliki tukielekea kupiga kwa uchaguzi tunafanya research tukitaka kujua ni wapi kunaweza tokea vurugu wakati wa siasa, kwa sababu ni kitu ambacho tunaelewa.
Aha.
Lakini ningesema ya kwamba tumejaribu na pia kanisa Katoliki imejaribu zaidi, kwa sababu tukiangalia mtu kama Father Kaiser alikufa kwa sababu ya marehemu Father Kaiser alikufa kwa sababu alikuwa analeta haya maswala mbele.
Ndio. Marehemu.
Alikuwa anasukuma serikali, anaambia serikali si kila wakati tunaenda uchaguzi lazima watu wapigane, watu lazima wafurushwe.
Aha.
Ukiangalia pia Askofu Ndingi Mwana Nzeki ambaye pia ameretire, pia yeye alikuwanga pia anaongea maswala kuhusu, alikuwa mstari wa mbele kupigania.
Aha. Walikuwa mstari wa mbele. Ndio.
Ukiangalia hata mwaka wa 2007, mwaka wa 2008, kanisa ilijitokeza kusaidia waathiriwa.
Aha. Aha. Nakumbuka wakati wa Kiambaa pale.
Yes.
Ndio.
Ukiangalia kama Askofu Korir amefanya Mambo mengi sana kuhusu kuleta amani huko Baringo, mahali ambapo saa hii serikali ni kama inashindwa na kuleta amani.
Ndio. Aha. Aha.
Akienda kule watu wanamsikiliza.
Wanamsikiza.
Kwa hivyo ningesema mara nyingi Kenya tumejaribu, ile kitu inatukosea sisi wa Kenya ni ukabila, na ukabila ambao unatumiwa na wanasiasa ili waweze kupata vyeo.
Vyema kabisa. Katika kumalizia, manake muda umekwenda, labda je, tumepiga hatua mchungaji katika masuala haya ya kudumisha amani kutokamana na kumbukumbu zile ambazo tumepitia kama taifa?
Kenya tumepiga hatua, nakubaliana, lakini bado kuna hatari kwa sababu wanasiasa wetu hawajabadilisha nia zao na kusudi lao. Wanapohitaji kuwa viongozi wetu wanarudi kule kule tulikokuwa, wanatumia ukabila. Na kila wakati mtu anapotenda jambo, wakati huo akishatenda kosa anakumbuka kwamba ana uhusiano na kabila na anakotoka.
Aha.
Lakini wakati mambo mengine hayapo kama hayo, unapata kwamba hakumbuki hilo. Kwa hivyo tumepiga hatua kwa sababu saa hizi katiba tulio nayo ni mpya. Katiba imeleta vipengele fulani pale, imeleta vikundi fulani kama commissions ambazo zitatusaidia kuelewa.
Aha.
Imebadilisha msimamo na misingi ya mahakama kwamba saa hizi huenda ikawa kuna kile ambacho kimekuja ndani kitakachomfanya Mkenya ajisikie kwamba anaweza akaenda mahakamani kushitaki aliyemdhuru. Lakini bado hisia za wanasiasa hazijabadilika.
Nataka tumalizie na hapo hapo kutoa ujumbe wenu hususan kwa hisia za wanasiasa, manake wao ndo mara nyingi wanakuwa katika membari na kutoa kauli zao, iwe ni makanisani ama katika maeneo ya maabudi, iwe ni katika mikutano ya umma ya hadhara, uwanjani au na nini. Mna ujumbe gani hivi kwa wanasiasa katika kumalizia mahojiano yetu, Gladys, haraka haraka?
Mimi nitaongelea wanasiasa na pia wananchi kama Wakenya, ya kwamba ningeambia wananchi kwamba siasa ama uchaguzi ni kitu ambayo tunafanya siku moja na inaisha, kinaenda, tunasahau.
Nakuja kinaenda, tunafaa tusonge mbele.
Kwa hivyo tukienda kupiga kura ama tukienda kufanya uchaguzi, kitu enye inafaa ituongoze ya kwanza ni amani.
Aha.
Hata kukienda aje tudumishe amani.
Aha.
Na hiyo ndio pia ile message kanisa Katoliki Kenya imekuwa ikisema tangu msimu wa Kwaresma, na pia walitoa barua, maaskofu pia wametoa barua hivi karibuni, hiki kitabu ndio hiki, wanaongelelea mambo ya amani na uchaguzi wa kidemokrasia.
Ndio.
Na wanasiasa ningewaambia kwamba hivi, wakati wanakuja kuomba kura na wanaleta ugawanyo katika mgawanyiko katika
Migawanyiko. Jamii.
jamii, hawajengi jamii, wanaiharibu.
Ndio. Wanavunja,
Na wakati leo unakuja unaniambia maneno ya kunichochea, kesho mwingine pia atakuja niambie maneno ya kunichochea kukuhusu wewe, na mwishowe utakuja kuumia. Kwa hivyo wakati wanakuja kutuchochea wakifikiri ni kama ni wao wana benefit, mara ya mwisho ni watu watakuwa wakiharibu, wanaharibu taifa.
wanaharibu taifa. Asante sana mchungaji, kumalizia tu ujumbe wako.
Mimi wasia wangu kwa wanasiasa ni huu: Kenya ni yetu, tunaishi Kenya hii sisi wote.
Ndio.
Lazima tukubaliane kwamba rasilimali zilizoko Kenya zinatupasa sisi wenyewe tuzitumie vyema. Wanapoongea kwenye mikutano yao, wanapotamka, wahakikishe kwamba wanalolitamka kutoka mdomoni mwao linajenga, sio linabomoa. Pili, lazima sisi kama wananchi tujue kwamba wanasiasa mara nyingi wanatumia mbinu na tactics za kuweza kupata kura kutoka kwetu. Wanayoyasema tusije tukayachukulia kwamba ni 100% ukweli. Kwa hivyo tusiwe tunayachukulia kama tunasoma Biblia ama tunasoma Qur'an kwamba walioyasema ni sawa.
Ndio.
Tuwe tunayasikiliza mambo yao, lakini tujue kwamba Kenya ni yetu, tunahitaji kujenga Kenya wote pamoja, na usalama na amani ianze kutoka kwangu na yule mwenzangu tunayeishi naye, ndipo tujenge Kenya yetu.
Asante sana mchungaji Mark na Gladys kwa kuweza kufika siku hii ya leo. Mtazamaji, cha msingi hapa kile kinachosemwa kulingana na kauli ya mchungaji Mark ni kwamba yapime akilini wewe mwenyewe kama Mkenya na uangalie kiongozi yule alikwambia maneno hayo, je, yatakufaidi wewe na taifa kusonga mbele ama tunarudi nyuma? Ujumbe maalum huu mtazamaji, ambao ndio bila shaka utakao kuwepo kwenye kongamano hili la kimataifa litakalofanyika tarehe 25 na 26 katika chuo cha Tangaza hapa jijini Nairobi. Chuo cha Tangaza mtazamaji kiko maeneo ya Lang'ata kama sijakosea. Kwa hiyo tutakuwa pia ni wenye kufuatilia Kongamano hilo jinsi litakavyoenda na ujumbe maalum ambao utakaotoka washikadau mbalimbali kutoka kwa mwananchi wa kawaida mwathiriwa kutokamana na ghasia ambazo ziliweza kushuhudiwa siku za nyuma. Viongozi na hata serikali, asasi muhimu pia wamealikwa kwenye kongamano hili. Mtazamaji, kufikia hapa sina la ziada. Asante sana kwa kutazama taarifa za Mbiu ya KTN. Mwendo wa saa 1 kamili kwenye KTN Leo. Naomba tukutane tena kwenye taarifa za KTN Leo, lakini kwenye muda usiokuwa mrefu pia salia naye Abula Ahmed atakuwa hapa kukuonyesha ama kuelezea kinachoendelea katika viwanja mbalimbali, kando na mahojiano kwenye kipindi cha Zilizala Viwanjani. Naitwa Manzu, endelea kuwa nasi.